Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara kwa kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Askofu wa KKKT si mwingine ni Askofu Bagonza. Askofu Bagonza ameandika jambo kuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo Askofu Bagonza ameambatanisha pamoja na picha za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa kule Ubelgiji akiwa anafanyiwa matibabu. Hapo kaweka namna ambavyo alifanyiwa upasuaji maeneo tofauti tofauti ya mwili wake, lakini pia akasindikiza na ujumbe ambao umesomeka hivi, na nukuu ujumbe wa Bagonza, na nukuu: uongozi unaoacha alama. Uongozi wa awamu ya tano uliacha alama, lakini njia zilizotumika kuacha alama pia njia hizo hizo ziliacha alama. Unatakiwa uongozi unaoacha alama bila kutumia njia zilizoacha alama. Mwacheni tu alama, anazo alama za utawala ulioacha alama. Navyomjua atafanya makosa yatakayopunguza umaarufu wake. Kumshikilia kunampaisha na kunashusha wanaomshikilia. Mantiki ni hesabu, hata kama si kila hesabu ni mantiki. Kwa nia njema na uzalendo kwa taifa langu. Mjaluo anasema mwanamke anayemwomba Mungu ili apate mtoto hula halali akila amevaa jinsi. Mwisho kunukuu kutoka katika maneno ya Askofu Bagonza. Huyu ni askofu maarufu kweli kweli kutoka katika kanisa la KKKT. Una maoni gani kama Mwana KOA TV? Ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo. Ni una mtazamo gani kwa hicho alichoandika kuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mpaka sasa anashikiliwa kwa kesi ya uhaini. Mwasele Elika anasema roho ya binadamu ni ngumu kumfanyia binadamu mwenzio mateso kiasi hiki. Lakini Chuma anasema hizi picha zinaumiza sana kiukweli, hazipaswi kuoneshwa hadharani, zinachochea maumivu ukiweka ni zile za Oktoba 29. Lakini Sefas anasema eti mtu anakwambia tufanye maridhiano, hivi huwa mnaona wengine kama hawana damu? Mwingine anaitwa Shauli Aseyamenti anasema mwili umejaa viraka, da, inasikitisha sana. Lakini Welba anasema kila siku maandiko, wapi umesikia kuna mtu ameishi hakuja kumuonea mtu huruma? Lakini Odumu anasema kwa mambo kama haya ndiyo maana mtumishi Injilisti anaombeaga taifa kila siku. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la Bagonza. Jina langu ndio KOA TV, tunakatujao katika masuala ya kisiasa. Bye.